Ainue mkono. Yes, Annette.
To be born again.
Tulikuwa tunajifunza kuhusu to be born again, kuzaliwa mara ya pili. Tuliweza lengo letu kitabu chetu ambacho tulisoma, tulikuwa tunasoma maneno hayo kutoka katika kitabu gani? Tulisoma maneno hayo kutoka kitabu gani? Yes, Eric.
John chapter 3 verse 3.
Amesema tulisoma Yohana 3 mstari wake wa 3. Ni ukweli. Tumpatie makofi. Na Anet hatukumpatia makofi. Tupatie pia Anet makofi. Nimetambua kwamba niko na wanafunzi wazuri wanafuatilia kile ambacho mwalimu anafundisha. Kuna mifano ya watu tulisoma kutoka kwa Biblia ambao walitamani kujua, walitamani kuzaliwa mara ya pili ama walifikia kuzaliwa mara ya pili. Baadhi ya watu hawa ambao tulisoma ni akina nani? Ni akina nani? Jamani, niko na darasa la watu watatu peke yake. Yes, ndugu yangu kutoka Bungoma, niambie. Tulisoma kuhusu Nicodemus, ni ukweli, tumpe makofi. Mwingine alikuwa nani? Yes, Helen. Tulisoma kuhusu Ethiopian eunuch, ni ukweli, tuwapatie makofi. Na mwingine? Tulisoma mwingine nani? Tulisoma mwingine nani? Ni hao wawili tu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukusoma Saulo. Tulisoma Saulo. Hatukusoma? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuendelee kutoka hapo. Nafikiri tulikuwa tumesoma, tulifikia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 17 ambacho kilikuwa kinatuambia kwamba mtu akizaliwa anakuwa nini?
Kiumbe kipya.
Anakuwa nini?
Kiumbe kipya.
Tulisoma hapo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma hicho kifungu. Hebu tufungue Biblia zetu. 2 Corinthians chapter number 5 mstari wake wa 17 inasema, so if anyone is in Christ, there is a new creation. Everything old has passed away. See, everything has become new. Rispa, hiyo Biblia yako inasemaje? Kama hujafungua hapo. Mwenye amepata atusomee. Basi ikiwa yeyote yuko katika muungano na Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Mambo yote ya zamani yamepitilia mbali, tazama mambo mapya yamekuja kuwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii tafsiri yangu ni ya kisasa, huwa inapita watu wengi. Nani aliye na ile tafsiri ya King James? Rispa, hiyo yako ni ya King James, hebu tusomee. Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akishazaliwa mara ya pili, mtu akishabatizwa, mtu akishapokea wokovu, anakuwa kiumbe kipya. Yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya kitambo, yale mambo alikuwa nayo, yale mawazo alikuwa nayo, zile tabia alikuwa nazo, praise God, zile mila alikuwa akishikilia, sasa inapita mbali, anakuwa kiumbe kipya. Praise God. Anaenenda katika njia za Kristo, anaenenda katika njia mpya, anaenenda katika mafundisho mapya ya Kristo. Wakati mtu amekuwa kiumbe kipya, wakati mtu amepokea wokovu, Bwana Yesu asifiwe, ule utu wake wa kitambo unabadilika. Anabadilika kutoka yule mtu alikuwa kitambo, anakuwa mtu mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mfano wa Saulo. Saulo ambaye alikuwa kwa wakati ule alikuwa ni kiongozi mkubwa sana katika serikali. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesomea sheria. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anahakikisha kwamba usalama, Bwana Yesu asifiwe, usalama uko. Tunaweza mfananisha ama tunaweza mlinganisha na Matiang'i. Wakati Matiang'i alikuwa kwa serikali, alikuwa anahakikisha kwamba usalama upo. Na kama angesikia jambo lolote lile ambalo linahusiana na usalama, Bwana Yesu asifiwe, mara moja angekuwa mahali pale, mara moja angetuma maaskari kufika mahali pale, mara moja angetuma majeshi yaingie mahali pale. Hivyo ndivyo na Saulo alikuwa. Yaani alikuwa yeye, hakukuwa na mwingine ambaye alikuwa juu yake kusimamia usalama. Na tunaambiwa, Biblia inatuambia kwamba katika ile serikali ama katika watu wa wakati ule hakuna mtu ambaye alikuwa amesoma kama Saulo. Yeye ndio alikuwa msomi ambaye alikuwa anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepitia mafunzo yote. Na katika usalama hakungetokea tishio lolote akiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kitu tu alikuwa anaenda ni kwa mfalme, anaenda anamwambia, hebu nipe ruhusa, nipe barua ya kuonyesha kwamba umeniruhusu nifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akiandikiwa barua, basi yeye anaenda, chochote angeamua kufanya angefanya. Ndio maana unaona katika Wakristo wa wakati ule Saulo alikuwa tishio. Akisikia kwamba wamekusanyika mahali fulani kumwabudu Mungu, anafika mahali pale, anawashika, anawaweka gerezani, wanaanza kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mamlaka makubwa sana. Lakini wakati alikutana na Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikutana na Yesu, Yesu akamnenea, naye akaamini, akakubali, akaona hakika. Jambo la kwanza aliamini kwamba ni Yesu amemuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Na mara hiyo akageuka. Wakati Yesu alimtuma kwenda kwa Anania, aliamini na akaenda, na akabadilika tangia siku hiyo. Ule utu wake wa kitambo, ile elimu yake alikuwa nayo, Bwana Yesu asifiwe, hakuiona kitu tena. Yale mamlaka yake alikuwa nayo, ule uwezo, zile nguvu alikuwa amepewa na ile serikali ya wakati ule, hakuiona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza aliamini huyu ambaye amemuongelesha ni mkuu kumliko. Ni kwa sababu gani? Alisema, nimekuona umehangaisha watu wangu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema ukweli, Saulo alikuwa amehangaisha Wakristo. Na Yesu akamuuliza, mbona umenitesa hivi? Yesu alimpiga upofu. Ule mwangaza alimulika nao ulimsababishia upofu. Hakuweza kuona. Biblia inatuambia kwamba kwa siku tatu hakuwa anakula, hakuwa anakunywa, hakuona, amekuwa kipofu. Sasa akaamini kwamba huyu mtu ambaye amesababisha upofu wangu kwa hizi siku tatu mzima, siwezi kula, siwezi kunywa, hakika ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule mfalme ambaye alikuwa anampatia uhuru ama nguvu za kufanya yale mambo yote, kushambulia Wakristo, hangeweza kumsaidia aweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye alishangaa ni nini tena kimemtendekea Saulo, kwa sababu alikuwa amekutana na nguvu ambazo si za kawaida. Saulo katika maisha yake hakuwa amepatwa na jambo kama hili. Sasa wakati Yesu alikutana na yeye, akamsababishia huo upofu na akamwambia, kabla uende kuangamiza watu wangu, sababu Saulo alikuwa amepanga kwenda kuua watu katika kanisa. Akamwambia, kabla ufike pale, nimekutana na wewe na hili ndilo jambo utakalolifanya. Akaamua kumsikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Saulo akaamua kubadilika kulingana na vile alifundishwa na Anania. Akamwambia Yesu Kristo ameona mateso kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Saulo hakuweza kuwaza nyuma, hakukumbuka yale madaraka alikuwa nayo, hakukumbuka ule uwezo, akaamua kubadilika mara hiyo.
Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba wakati unakutana na Yesu Kristo, wakati unaamua kupokea Ukristo, wakati unaamua kubatizwa, unakuwa kiumbe kipya. Sasa Saulo akakuwa kiumbe kipya na hata jina akabadilisha kutoka kwa Saulo akaitwa sasa Paulo. Kwa sababu gani? Akakumbuka yale matendo alikuwa anayafanya kitambo yalikuwa ni matendo ya giza. Japo alikuwa kwa mamlaka makubwa, anaona sasa haya hayana faida kwangu, sababu kama yangekuwa ya faida yangemsaidia.
Ndio. Eh?
Lakini sasa akawa amepigwa upofu, akawa amehangaika kwa hizo siku tatu, siku na mchana, hanywi hali, na ikabidi abadilike, ikabidi akubaliane, ikabidi aamini kwamba Yesu ameona mateso ambayo ameachilia kwa watu wake. Kwa hivyo Saulo akabadilika, akakuwa kiumbe kipya tangia siku hiyo. Hakutamani kurudi katika yale mamlaka alikuwa, hakutamani kurudi katika ile serikali. Kwa wale mnasoma Biblia mnaona vile walijaribu kumtafuta, hata wakapanga njama ya kumuua kwa sababu amesaliti serikali yake, serikali na kuingia katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu naye ni nani? Hangeweza kupingana na nguvu za Mungu. Mungu akikutafuta popote pale utakuwa, hata kama utaingia katika shimo, atakutafuta maeneo yale. Saulo alikuwa ni tishio katika Wakristo. Kanisa la wakati huu ule lilikwama, halikuweza kuendelea sababu Saulo alikuwa anataka kuangamiza kanisa. Na hakika alitumia mbinu zote, akaua hata mitume, akatesa mitume. Mnakumbuka vile mitume walikufa, vile waliteswa, vile walikuwa wanazuiliwa na gerezani. Lakini imefika wakati Yesu mwenyewe amekutana na Saulo. Saulo ameamua, amekubali kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niseme hivi, kabla Saulo aende kufikia wale wa Kristo kuwaua, na siku hiyo alikuwa amepanga maangamizi makubwa sana, ndipo akakutana na Yesu Kristo. Na sasa hangeweza kubishana na Yesu, hangeweza kubishana na nguvu za Mungu. Ikawa asaliti amri, akubaliane na kila anaambiwa, akakubaliana na mafundisho ya Anania, akakubali kubatizwa na akakuwa kiumbe kipya.
Nipatie time.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza.
Kwa hivyo asubuhi ya leo
Jawai nini? Jai update.
ningependa tuangalie kifungu kingine. Hicho tulikuwa tumesema siku ile. Nataka tuangalie kifungu kingine. Ukiwa umekubali kuokoka ama ikiwa umepokea wokovu, ni mambo gani ambayo inafaa uangalie? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika wokovu ni safari mrefu.
Jai uko na.
Sio ni kwamba unakubali tu na hapo yanaishi. Katika wokovu kuna mambo mengi sana ambayo tunaambiwa tunafaa kufanya. Hata tukichunguza katika hawa watu, haya mambo waliamua kuyafanya. Tuangalie katika Warumi mstari wake wa kwanza, Romans chapter number 12, mstari wake wa kwanza, tuangalie wa pili, wa tatu na hata wa nne. Warumi 12. Nani amepata hapo? Soma kutoka katika tafsiri yangu. Kwa sababu hiyo nawasihi. Tumefika hapo. Tumefika hapo. Warumi 12 mstari wake wa kwanza. Therefore, brothers, by the mercies of God, I urge you to present your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual worship. Huyu ni Paulo. Kumbuka, huyu ni yule Paulo mwenye alikuwa anamtesa Yesu, mwenye alikuwa anatesa mitume wa Yesu. Sasa anarudi baada ya kufika katika wokovu, baada ya kupokea batizo, baada ya kukutana na Mungu na nguvu za Mungu. Sasa anarudi kutusihi sisi pamoja na wale mitume na wale watu wote alikuwa anahudumia. Anawaambia kwamba Therefore brothers, by the mercies of God, kwa rehema za Mwenyezi Mungu anawasihi sasa yeye kwamba tukaweze kuitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai ya kutamanika mbele za Mungu. Praise God.